Katika kituo chako pendwa cha habari, leo ninakuletea taarifa inayomhusu msemaji au wanapenda kumuita semaji la Yanga. Huyu si mwingine ni Haji Manara. Leo ameingia katika headline za Mkubwa Media. Sasa tulichokipata leo ni habari inayomhusu Haji Manara ambapo yeye mwenyewe aliweza kushare video akiwa pamoja na mke wake mrembo kabisa. Huyu ni mke wake Haji Manara wakiwa pamoja katika lifti, na kama unavyojua kabisa kwamba baada tu ya kusamehewa kesi yake pamoja na rais wa TFF, tunaona kama mzee mzima hana habari, lakini pia tunaona Mlimwende akiwa ameshika simu iPhone macho matatu au sio, yenye kamera tatu, na tunaona Bugatti mwenyewe anapenda kujiita Bugatti akiwa katika pozi ndani ya lifti. Sasa tunaona mshikaji wake Haji Manara huyu Juma Lokole akaandika Bugatti na mkewe wanakula shushu hawana habari. Sasa hiyo ilikuwa ni comment ya Juma Lokole, ni caption ya Juma Lokole akisema kwamba Bugatti na mkewe wanakula shushu hawana habari. Sasa inasemekana kwamba Haji Manara sasa hivi anatamba na mkewe kwa sababu inasemekana kwamba yule mkewe wa awali kuna mambo ambayo yaliweza kutokea kutokana na usaliti, na ndio maana Bugatti akaamua kuvuta chombo nyingine. Mmoja kaandika ndio maana Limbulunga anamuonea wivu, sijajua anamaanisha nini. Mwingine sema Bugatti mbona ana mwemesa macho kama kalishwa usembe. Haya, mwingine sema sijui inacheka nini Juma Lokole tunaomba utuache. Haya, mwingine sema kwamba Bugatti sijekuwa unamwagilia moyo maana hadi kamera unaiogopa. Mwingine sema kupatwa kwa mwezi. Mwingine sema kwamba mbona ushemu kama hatari. Mwingine sema msemaji wetu kalewa ni mbona anaogopa kamera. Mwingine anasema kwamba mbona ka Manara anaona aibu, ni kama jinsi anaona aibu. Mwingine akasema kwamba wanaendana wenyewe, au sio? Mwingine sema kumbe na Manara huwa anakuwa romantic, au sio? Wewe una maoni gani kuhusiana na hii video? Je, unahisi pengine labda Manara anaogopa kamera na vitu vingine kama hivyo? Ni kama kuna kitu kuna kitoa mfukoni lakini ni kama hamna chochote kile, akaamua tu kuangalia kwenye video akaona hii tayari imeshaanikwa katika mitandao ya kijamii. Sina mengi ya kuzungumza, dondosha maoni yako, usisahau kusubscribe.